Kati ya Harmonize na Kajala, tukirelate kwao pia tunaileta kwako MONI CENTROZONE na aliyekuwa mpenzi wako naye.
Yeah. Yeah.
Sijajua kwa upande wako tuiwekaje, kwa sababu pia mmeimbiana na maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni.
Ah, yeah, sawa, maneno tumeona. Wewe unaniuliza mimi unataka iwekeje?
Yaani si unataka tuichukulieje hilo swala kwa sababu mpaka
Ah, ujue kwa katika situation ya sisi vijana alafu ambao tuko exposed, especially kama wasanii ambao mko kwenye relation, umeelewa, labda girlfriend wako maarufu na wewe maarufu, unakuwa uko exposed, umeelewa? Kwa hiyo sometimes mnapopata matatizo ni iko vile vitu viko nje. Inapotokea vitu vinaenda mitandaoni, umeelewa, watu wanafuatilia na hivyo vitu, umeelewa? Kwa hiyo it happens, inatokea ni wewe jinsi gani unaweza kuicontrol au nyinyi wawili kila mmoja anaweza kuicontrol vipi. Kuna sometimes inaweza ikawa iko mbaya, sometimes inaweza ikawa imeenda, mwingine yuko amechill, mwingine anafanya vitu hivi. Umeelewa? Sometimes mnaweza mkafight. Umeelewa? Lakini mnaweza mka mute, lakini mshangaa mkuja kufight mbeleni kwa kitu ambacho kimetokea ambacho hamkajua kama kinaweza kikatokea. Kwa hiyo either way, kama wewe ni kijana, especially kwa vijana wa kiume ambao mara nyingi inakuwa ni victim kwenye hii mitikasi, kwa sababu unajua sisi tunapambana, tunafanya movement, umeelewa? Hatuna zile nafasi labda za upendeleo au za dezo za kwenye maisha, labda mtu atakufanyia kitu fulani fulani. Kwa mara nyingi situation kama hiyo inakutokea, unaweza kujikuta kwenye frustration, unaweza kujikuta kwenye depression, ukashindwa kufanya kazi, ukashindwa kuhustle, ukashindwa kupambana na labda ni talent, au kama wewe unafanya editing labda ni video au nini na nini, unashindwa kufanya kazi yako ile perfect. Kwa hiyo it's just matter ya ile akili yako inaweza kuhandle vipi situation na hizo pressure ili uweze kubounce back na kurudi kufanya vitu vya maendeleo au kuendelea kupambana kwenye maisha, umeelewa? Kwa hiyo inaweza ikakutokea ikamtokea mtu mwingine ikawa pressure kubwa, umeelewa? Mimi pia imenitokea, nimekutana na pressure, umeelewa, ambayo sijawahi kukutana nayo kwenye maisha yangu for the past 3 years, ambao nimekutana nao, ambao dedication kubwa nilikuwa naiweka kwenye kufanya kazi, kwamba nijiangalie natoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mimi kama kijana na kama na majukumu na familia na watoto na wadogo zangu na vitu kama hivyo. Yeah, naweza nikasema kitu kama hicho.
lakini mambo yako sawa, lakini kibinadamu tu.
Ah, yani it is what it is, lakini nakuelezea situation perspective ambapo kama wewe kama mtoto wa kiume inabidi ukae kwenye nafasi au kama mtoto wa kike inabidi akae kwenye nafasi gani. Umeelewa? Kwa hiyo it is what it is, what happened, na kinachotokea pengine kinaweza kukutokea wewe, lakini sio kama hivyo kimenitokea mimi, kikawa kwenye utofauti. Kwa hiyo huwezi kusema unajifunza kutoka kwangu sababu inaweza kutokea kwenye utofauti. Inabidi na wewe pengine na sisi ndo tunajifunza kutoka kwako kwenye ule utofauti ambao umejitokeza kwako. Kwa hiyo yeah, it is what it is.
Kabisa. Bado tunaamini wasanii wataendelea kudate pia wasanii na wasanii, lakini kitu ambacho tunakiona tuna sometimes kama mnatumia hizi njia kama kujibustiana sometimes. Kwa hiyo kama una story sometimes lazima utengeneze story ambayo itaondoka nayo.
It is what it is. What happened in social media, it happened on social media. What happened in kwenye media, kwenye online media, au sijui kwenye TV, kwenye music, it happens. You